Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI, kituo cha Naliendele kilichopo mkoani Mtwara. Katika kipindi cha leo tutaangazia juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kutumia kwa usahihi viuatilifu vya zao la korosho katika kukabiliana na magonjwa na visumbufu vya zao la korosho. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Ada Malima. Karibu tuwe sote. Mikakati ya serikali ni kuongeza uzalishaji wa zao la korosho kila mwaka. Bodi ya Korosho imeweka malengo ya kuwezesha wakulima kuzalisha tani 750,000 katika msimu wa kilimo wa mwaka 2026-2027 na kufikia tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Kufanikisha malengo haya, Bodi ya Korosho inawapatia wakulima viuatilifu vya zao la korosho bure kulingana na idadi ya mikorosho walionayo, na kila mkulima anapata viuatilifu hivyo bure bila kujali hali ya kipato chake. Katika msimu wa mwaka 2026-2027, wakulima tayari wameanza kupatiwa viuatilifu hivyo vya korosho bila malipo yoyote.
Katika msimu huu wa 26-27 ambao leo tumeanza kusambaza pembejeo, tumepanga kusambaza salfa ya unga tani 30,000 na viuatilifu vya maji lita 1,500,000. Ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kueleza kuwa kama ambavyo tumekuwa tunafanya misimu iliyopita, katika msimu huu tunakwenda kutumia mfumo wa kidijitali wa kugawa hizi pembejeo za ruzuku. Huu mfumo wa kidijitali unahusisha wadau, kwa maana ya kwamba sisi Bodi ya Korosho Tanzania, lakini tuna vyama vikuu vya ushirika, lakini tuna vyama vya msingi zinaitwa AMCOS. Kama ilivyo ada, wakulima ambao wameuisha taarifa zao au wamesajiliwa kwenye mfumo ambao sisi Bodi ya Korosho tunautumia kusajili ndio ambao watagawiwa hizi pembejeo. Sisi Bodi ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana na wadau tumejipanga kushirikiana na taasisi zenzetu ikiwemo TARI kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo juu ya matumizi sahihi na salama ya hizi pembejeo zinazokwenda kwa wakulima. Lengo letu ni kwamba pembejeo hizi zikalete matokeo chanya kwenye ongezeko la uzalishaji wa korosho hapa nchini. Kwa hiyo leo tumeanza kusambaza, lakini kadri pembejeo zinavyokwenda kwenye vyama vya msingi, na ndivyo na sisi Bodi ya Korosho kwa kushirikiana na wataalamu wenzetu walioko kwenye utafiti, tutakuwa tunashuka chini, tunakutana na wataalamu wa kilimo, tunakutana pia na wale wapuliziaji ambao wanapulizia mikorosho kwenye mashamba ya wakulima. Tutahakikisha tunawafundisha inavyotakiwa kupuliza mikorosho na sio vile ambavyo tunatumia kwa njia ambazo sio sahihi. Tunataka kwa msimu ujao viuatilifu hivi vikalete matokeo makubwa. Tumelenga kuzalisha tani 750,000 msimu wa 26-27. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega, tutashuka chini, tutakutana na wapuliziaji wote, tutakutana na wataalamu wa kilimo, tutawafundisha namna ya kutumia viuatilifu.
Baada ya wakulima kuanza kugawiwa viuatilifu hivi, Bodi ya Korosho inashirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Naliendele mkoani Mtwara, kutoa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu hivyo kwa maafisa kilimo pamoja na wapuliziaji wa viuatilifu kwenye mashamba mikorosho katika mikoa yote inayolima korosho ili kuwawezesha wakulima kutumia kwa usahihi viuatilifu vilivyotolewa bure na Bodi ya Korosho.
Sasa hivi tunatoa mafunzo kwa maafisa ugani wale wa serikali wa halmashauri pamoja na wale walioajiriwa na Bodi ya Korosho, kwa maana maafisa ugani wajenga kesho iliyo bora, tunaita BBT kwa maana ya Building Better Tomorrow. Sababu za kuwa na mafunzo haya ni kuwafundisha hawa ili waende wakawafundishe wakulima Na tunawafundisha utambuzi wa magonjwa kwa sababu mikorosho ina magonjwa. Kuna wadudu wanaoshambulia mikorosho, kuna magonjwa kama ubwiriunga, kuna blight, kuna mbu wa mikorosho. Kwa wanafundishwa hao kwa kutumia viuatilifu ili kwenda kwa nia ya kukinga mikorosho, lakini cha pili kuongeza uzalishaji na tuweze kupata korosho bora. Umuhimu wa kutumia viuatilifu ni kuepukana na hayo mashambulizi ya wadudu katika mikorosho ili tuweze kuongeza uzalishaji. Imeweza kutusaidia kwa misimu miwili iliyopita. Tumeweza mwaka uliopita 20, mwaka juzi tuliweza kuzalisha tani 528,000, na msimu wa 25 26 la tani 618,000, na msimu wa huu 26 27 lengo lilowekwa ni kufikia tani 750,000. Sasa ili tuweze kufikia hapo, pamoja na kupulizia mikorosho na kutambua utambuzi wa magonjwa, lakini watu tunaambiwa wapogelee mikorosho, walimie mashamba yao ili tuweze kufikia hilo lengo la kufikisha tani 750,000, na ifikapo mwaka 2030 tuweze kufikisha tani milioni 1 ambayo ndio lengo na kusudio la serikali.
Mtazamaji, zao la korosho hukumbwa kwa kiasi kikubwa na magonjwa ya ubwiriunga, blight na wadudu wasumbufu wa mikorosho kama mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Magonjwa hayo pamoja na wadudu hao huweza kusababisha mkulima kupata hasara ya kuanzia 70% hadi 100%. Na hapa mtafiti wa kilimo Dr. Salum Mapua anaelezea ugonjwa wa bwiriunga na namna ya kuudhibiti kwa kutumia viuatilifu ambavyo vinasambazwa kwa wakulima wa korosho.
Kwenye zao la korosho tuna magonjwa takriban 12, lakini matano ndo ambayo yanaonekana yanasumbua sana tasnia ya korosho Tanzania. Hapa tunazungumzia ubwiriunga, tunazungumzia blight, tunazungumzia ugonjwa unaitwa chule, ugonjwa unaitwa debek na ugonjwa wa mnyauko fusari. Haya magonjwa yote ambayo nimeyataja hapa, sisi kama kituo cha TARI Naliendele tumeshafanyia tafiti kwa miaka mingi na tuna majibu mazuri kabisa. Lakini pia magonjwa ambayo nimeyataja hapa kutokana na viuatilifu ambavyo viko kwenye ruzuku chini ya Bodi ya Korosho Tanzania, viko viambata amilifu ambavyo vinaweza kutibu magonjwa haya yote ambayo tunayo. Tukianza na ugonjwa ubwiriunga ambao hapa mbele ndo ninayo moja ya athari zake kwenye mkorosho. Hii ni athari ya ubwiriunga katika majani, inakuwa kama unga mweupe kwenye majani, lakini pia kwenye maua inakuwa vivyo hivyo, unakuwa maua yana kama unga mweupe. Na huu ugonjwa usipotibiwa kwa kufata mwongozo na kanuni za kitafiti unaweza kusababisha athara katika uzalishaji mpaka 100%. Na sisi kwa sababu lengo letu ni kuongeza tija kwenye uzalishaji kupitia TARI Naliendele kituo cha utafiti, lakini pia na Bodi ya Korosho Tanzania, tunatoa haya mafunzo rejea, lakini pia kuna viuatilifu ambavyo viko chini ya ruzuku ambavyo hivyo viuatilifu vinaweza kudhibiti ugonjwa huu kwa 100%, na uchanganyaji wake ni mils 15 kwa lita, alafu unafanya upuliziaji kwenye hiyo mikorosho.
Ugonjwa mwingine hatari kwa kilimo cha korosho ni ugonjwa wa blight. Na hapa Dr. Salum Mapua anafafanua ugonjwa huu na namna ya kuudhibiti.
Ugonjwa mwingine ambao unasumbua sana tasnia ya korosho Tanzania ni ugonjwa wa blight, ambao kwa hapa mbele unaona hili jani limeathiriwa na ugonjwa wa blight, na ugonjwa huu pia ni kama ugonjwa wa ubwiriunga, usipodhibitiwa kikamilifu unaweza kusababisha athari katika uzalishaji mpaka 100%.
Na viuatilifu ambavyo vimetolewa saizi na Bodi ya Korosho Tanzania ambavyo viko kwenye ruzuku vina viambata amilifu ambavyo vinaweza kudhibiti ugonjwa huu kwa 100%, na uchanganyaji wake uko tofauti kidogo na wa ubwiliunga. Ubwiliunga tumesema tunachanganya mils 15 kwa lita moja, lakini huu tunachanganya mils 10 kwa lita moja, na ukipulizia kwa kufata kanuni sahihi na salama, tunategemea ugonjwa huu uweze kutokomea kwenye shamba husika. Ugonjwa wa blight pamoja na ubwiliunga ni magonjwa ambayo yanasababishwa na kuvu, na yenyewe yana mazingira rafiki ni joto na unyevu. Na kwa ugonjwa wa blight, ukiachana na upuliziaji wa kiuatilifu chenye kiambata amilifu sahihi, lakini pia tunatakiwa kukusanya korosho au sehemu za mmea ambazo zimeathirika zimedondoka chini na kuzichoma moto ili kupunguza uwezekano wa uenezi wa vimelea.
Pamoja na magonjwa hayo, mbu wa mikorosho na mbu wa minazi wamekuwa wakishambulia majani mateke yanayochipua na matawi machanga yanayokusudia kutoa maua, hali inayosababisha ugonjwa wa dieback, yaani matawi ya mikorosho yanayochipua kwa ajili ya kuanza kuzaa kufa kinyumenyume. Kudhibiti wadudu hawa, Bodi ya Korosho imewapatia wakulima viuatilifu vya bure ili kukabiliana na wadudu hawa na kuongeza uzalishaji, ambapo Dr. Salum anaelezea namna ya kudhibiti wadudu hawa kwa kutumia viuatilifu hivyo.
Kwenye zao la korosho kuna wadudu wengi ambao wanaathiri zao hili au uzalishaji wa zao la korosho, lakini wapo watano ambao wanasumbua sana kwenye uzalishaji wa korosho kwa Tanzania. Hapa tunazungumzia mbu wa mikorosho, mbu wa minazi, tunazungumzia utitiri, tunazungumzia vidung'ata au kwa jina maarufu wanajulikana kama mealbug. Hawa wadudu wanaweza kudhibitiwa kikamilifu kabisa kama utafata matumizi sahihi na salama ya kiuatilifu. Kwenye viuatilifu ambavyo vimetolewa kwa msimu wa 26 na 27 kupitia Bodi ya Korosho Tanzania, kuna viuatilifu ambavyo vina viambata amilifu ambavyo vinaweza kudhibiti hawa wadudu au mashambulizi ya hawa wadudu kwa 100%, na uchanganyaji wake ni mils 5 kwa mbu wa minazi na mbu wa mikorosho kwa lita moja. Lakini kwa upande wa vidung'ata au mealbug wenyewe uchanganyaji wao unakuwa mils 7 kwa lita moja na kwenye upuliziaji. Na kama tutafata upulizo ambao una kanuni sahihi na salama, tunaweza kutokomeza wadudu hawa na kuongeza tija ya uzalishaji. Na hapa mbele yenu nina mfano wa sehemu ya mkorosho jani ambalo limeathiriwa na wadudu. Mbu kwa mfano, mbu wa minazi au mbu wa mikorosho huwa wana tabia ya kutoboa jani likiwa teke au tegu ikiwa changa, hususan kwa mbu wa minazi, na kwenye jani huwa wanafyonza virutubisho ambavyo viko ndani ya jani, ambayo hii inapelekea kujikunja kwa jani na kukua au kuendelea kwa hii sehemu ambayo imetobolewa. Lakini pia mashambulizi ya wadudu kama hayatodhibitiwa yanasababisha hasara kubwa sana kwenye uzalishaji, lakini pia yanaweza kuchangia magonjwa mengine kama dieback, ambayo yenyewe hawa wadudu wakishatoboa jani kwa ajili ya kufyonza ambavyo viko ndani ya jani, wanaacha vitobo ambavyo kuvu ambao wanasababisha ugonjwa wa dieback wanaweza kupita kwenye hivyo vitobo na kuweza kushambulia hiyo part sehemu husika.
Mtazamaji, kumbuka kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI, kituo cha Naliendele. Katika matumizi sahihi na salama ya viuatilifu vya zao la korosho vilivyotolewa bure kwa wakulima na Bodi ya Korosho nchini, suala la upuliziaji ni la muhimu, na ndiyo maana Bodi ya Korosho imewapatia mafunzo wapuliziaji wa viuatilifu kwenye mashamba ya korosho. Na hapa afisa kilimo msaidizi wa TARI Naliendele Eric Mrope anawafundisha wapuliziaji hawa namna sahihi na salama ya kupulizia viuatilifu.
Kwenye upuliziaji wa korosho yako mambo ya kuzingatia. Wakati wa kuanza kupulizia, cha kwanza kabisa ni upimaji wa viuatilifu. Viuatilifu vipimwe kwa usahihi kutokana na vile tulivyopendekeza. Baada ya hapo, kinachofuata sasa ni upuliziaji. Lakini kabla ya upuliziaji lazima uvae mavazi kinga. Mavazi kinga ni jumla mavazi yoyote ya kujikinga na viuatilifu, kwa maana ya overall kwa ajili ya kukinga ngozi, lakini pia mawani kwa ajili ya kukinga macho. Tunayo kofia nayo unajikinga na viuatilifu kichwani, lakini pia na respirator kwa ajili ya mfumo wa upumuaji. Baada ya kukamilisha hayo yote, tunaingia kwenye kazi yenyewe sasa. Wakati wa kupulizia, taratibu ni kwamba unapofika kwenye mkorosho unataka ukae mita 3 mpaka 4, kuanzia mita 3 mpaka 4 kutoka kwenye mwamvuli wa mkorosho. Ukikaa karibu sana utapuliza maua kwa sababu mashine yetu ina pressure kubwa, maana yake utakuwa unaporomosha maua. Kwa hiyo tunapendekeza mita hizo. Lakini pia wakati wa kupuliza unatakiwa utembee kawaida, usiende spidi sana wala usiende taratibu. Ukienda spidi sana utakuwa unaruka maua, na ukiruka maua maana yake yale maua yatashambuliwa na ubwiliunga. Lakini pia ukienda taratibu utakuwa unamwagilia badala ya kupulizia, na ukimwagilia maana yake sasa utakuwa unatumia kiuatilifu kingi sana, lakini pia hata mafuta utakuwa unatumia mengi sana. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetumia gharama nyingi. Kumbuka kilimo ni kilimo uchumi. Lakini wakati wa kupuliza, kitu kingine ni vizuri kuangalia upepo. Upepo ukiwa mkali sana, hatushauri upulize. Subiri upepo ukikaa vizuri ndio unapuliza. Na muda ni asubuhi kuanzia saa moja moja hivi labda mpaka saa 3. Lakini pia jioni kuanzia saa 10. Mchana hatushauri kupuliza kwa sababu jua ni kali mno. Na wakati wa kupuliza, mpuliziaji anatakiwa aangalie uelekeo wa upepo. Asipulize pulize tu, kwa sababu kiuatilifu kinaweza kikabebwa na upepo kikapeperushwa, alafu mwisho wa siku kashangaa ubwiliunga bado unashamiri. Kwa hiyo tunashauri sana wapuliziaji wafuate taratibu zinazotakiwa ili kuleta tija kwenye zao la korosho.
Mchanganyo wa viuatilifu ni swala la kuzingatia sana katika upuliziaji wa viuatilifu hivi ili mkulima aweze kupata matokeo chanya.
Kwenye kesi ya kuchanganya viuatilifu, tunavyo viuatilifu vya maji, tunavyo viuatilifu vya unga. Tukianzia kwenye viuatilifu vya unga, hautakiwi kuchanganya na viuatilifu vya wadudu. Hautakiwi kuchanganya viuatilifu vya unga na wadudu. Tumeona wengi wana mchezo huo wa kuchukua viuatilifu vya unga na changanya na vya wadudu afu anaanika. Hiyo hairuhusiwi. Lakini pia viuatilifu vya maji tunaruhusu kuchanganya kiuatilifu cha mdudu na kiuatilifu cha ugonjwa. Usichukue kiuatilifu cha mdudu na mdudu ukachanganya, utakuwa umetengeneza kitu kingine cha kwako. Lakini pia kiuatilifu cha ugonjwa na ugonjwa haturuhusu kuchanganya, utakuwa umetengeneza kiuatilifu cha kwako.
Changanya vile ambavyo tumekuruhusu cha mdudu na mgonjwa na ugonjwa, hivyo ndio vinaruhusiwa. Na viuatilifu vya ugonjwa tunatumia cc 15 kwa lita ya maji, cc 15 kwa lita ya maji. Lakini vipo vingine ambavyo vimechanganywa toka kiwandani, kwa maana vina viambata viwili, hivyo tunatumia cc 10 kwa lita ya maji. Kwenye unga tunaanzia gramu 500 kulingana na mkorosho utakavyouona, lakini ni gramu 500, hizo zinatosha. Vya wadudu, viuatilifu vya wadudu tunatumia cc 5 kwa lita ya maji kwa mbu wa mikorosho. Lakini unapotaka kumdhibiti kidung'ata kwa maana ya mealybug tunatumia cc 7 kwa lita ya maji. Tutakapotumia salfa ambayo tunapuliza asubuhi wakati umande huu, yenyewe kwa sababu ina kinga tu, tunakaa siku 14. Lakini tutakapotumia kiuatilifu cha maji, kwa sababu ni kiuatilifu ambacho kinapenya ndani, tumependekeza siku 21. Lakini kama mashambulizi yatazidi sana, unaweza kwenda siku 14. Kwa hiyo sasa utakapokuwa unapuliza utakuwa unabadilisha. Hatupendekezi sana upulize viuatilifu vya maji peke yake, kwa sababu wadudu watajenga usugu. Tunachofanya, unaanza viuatilifu vya maji kwa ajili ya kutibu na kukinga. Ukikaa siku 21 unaenda na kiuatilifu cha kukinga, kwa sababu baada ya siku 21 tunategemea kinga huku imepungua. Tunaweka salfa kwa ajili ya kuongeza ile kinga iliyopungua. Baada ya siku 14 tena tunarudi na kile cha kwanza cha maji kwa ajili ya kukinga, tunaongeza kwa sababu salfa imepungua kinga tena imepeperuka peperuka, tunaweka sasa cha maji kwa ajili ya kuongeza ile kinga, lakini tunatibu tena. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo huo, maana yake hapo utakwenda raundi 5 hadi 6.
Kwa mafunzo haya, wapuliziaji wanaamini kuwa malengo ya serikali kupitia Bodi ya Korosho ya kuongeza uzalishaji wa zao la korosho yatafikiwa.
Mafunzo haya yatazalisha wigo mpana na katika uzalishaji ambayo tunayapata kwa kila mwaka, kwa sababu kila mwaka unavyokuja na unavyorudi kwenye semina hii, tukienda kwenye msimu, basi katika uzalishaji wetu na katika bodi ambayo kuna kitu ambacho kinaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano mwaka wa mwaka juzi nadhani kama sikosei tulizalisha tani 40,000. Kwa msimu wa mwaka jana ilikuwa 49. Pana utofauti hapo kati wa mwaka juzi na mwaka jana. Inawezekana na mwaka huu ikawa zaidi tukafika 50 na kitu. Hilo ndo lililowepo.
Mimi ni operator muda mrefu sana. Sema ilikuwa na changamoto ndogo ndogo kwenye upulizaji. Nikapata fursa hii kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji, kuonekana kunahitajika maoperator wakajifunze mbinu za kupuliza ili kuzalisha korosho nyingi. Mimi siku sita nikaja, na nilivyofika tumeteleza changamoto zetu ambazo zinatugharimu, lakini hata hivyo nilijaribu kuchukua mashine kupuliza. Nimetolewa kasoro ndogo ndogo ambazo ni za kiufundi na ambazo nitaenda kuzifanyia kazi, lakini ninawaahidi kwa nilikotokea huko, kwa walionichagua kunileta huku, wamefanya jambo jema sana, hawajakosea. Nitajituma na nitafanya kazi zao kwa uadilifu, na imani mwaka huu korosho zitakuwa nyingi zaidi ya mwaka jana.
Mafunzo haya yamekuwa msaada kwa wakulima ambao huwatumia maafisa kilimo wa Bodi ya Korosho pamoja na maafisa kilimo wa halmashauri.
Sisi kama maafisa kilimo tumejipanga pia kwenye kutoa hizo elimu, kwa sababu kabla tujaanza kugawa viuatilifu huwa tunawaita wale wakulima, tunawaelekeza matumizi sahihi ya pembejeo vile viuatilifu. Hiyo inasaidia mkulima anakuwa amepata elimu na pia na mpulizaji, kwa sababu ameshapata elimu, ukitengeneza zile combination inakuwa wako sawa, wanaelewa nini kinaenda kufanyika. Maandalizi ya msimu mpya wa 2026/27, tunaamini kwa viuatilifu ambavyo tumevipata na jinsi elimu ambayo wananchi wamepata au ambayo sisi tutakuwa tunaendelea kuwapa, tutaongeza sasa tija kwenye uzalishaji kutoka pale tulipokuwepo tuende kwenye level nyingine.
Kwa kusema za kweli, Mungu ni mwema. Mimi nimeanza kufanya mafunzo haya toka mwaka jana, na pia kupitia mafunzo haya wakulima wamekuwa wana mwitikio, angalau wanakuja kuja wanajifunza kupitia sisi, sababu na huu ni mwaka wa pili najifunza kupitia haya mafunzo. Naamini wakulima watajifunza zaidi na wataelimika zaidi na kilimo tutaweza kuzalisha zaidi kilimo cha zao la korosho. Shukuru kupitia mafunzo tuliowapa wakulima wamepata kupata elimu zaidi na tulifanikiwa kuzalisha zaidi kutokana na mwaka jana walizalisha tani 3,000, mwaka huu mwaka juzi 2024/25 walizalisha tani zaidi ya 3,000, lakini mwaka huu tumezalisha mwaka 2025/26 tukazalisha tani 4,000. Na matarajio yetu mwaka huu kwenye kata yangu ni kuzalisha tani 5,000.
Mtazamaji, mikakati ya Bodi ya Korosho nchini ni kuhakikisha kuwa malengo yaliyowekwa na serikali ya kuzalisha tani 750,000 katika msimu wa kilimo wa mwaka 2026/2027 na uzalishaji wa tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030 yanafikiwa.
Tanzania kwa sasa kwa vipindi viwili imekuwa ni nchi ya nne duniani kwa kuzalisha korosho. Kwa maana ya kwamba nchi ya kwanza ni Ivory Coast, nchi ya pili ni Cambodia na nchi ya tatu India, na Tanzania tumekuwa nchi ya nne. Kwa kusema hivyo, mwaka 2023/24 Tanzania iliweza kuzalisha tani 310,000 na 24/25 tani 528,000 na 25/26 tani 618,000. Kwa hiyo Tanzania imekuwa nchi ya nne kwa vipindi viwili mfululizo kwa kuzalisha korosho nyingi duniani. Aidha, moja ya mikakati ambayo ipo ili kuweza kuendelea kuongeza uzalishaji ili tuweze kufikia zile tani milioni 1 ifikapo mwaka 2020 na 30 ni kuendelea kugawa pembejeo kwa wakulima za ruzuku 100%.
Hadi hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kumbuka, kipindi hiki kimeratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuungana nami katika juma lijalo, siku na wakati kama huu. Ni mimi Adam Malima, mtayarishaji na msimulizi wako, nasema kilimo ni ajira yangu. Kwa heri kwa sasa, asante.